Mchaka mchaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa unaendelea hapa nchini, huku kwa sasa kinachosubiriwa zaidi ikiwa ni kuanza kwa mbiringe mbiringe za kampeni, ambapo itashuhudiwa wagombea na wa nafasi mbalimbali wakinadi sera zao majukwani. Hata hivyo, kabla ya kuelekea huko, kwa sasa kumekuwa na mjadala mpana sana unaoendelea hapa nchini, ambao kwa namna moja au nyingine mjadala huo unaonesha taswira hasi kuhusiana na mwenendo wa uchaguzi wenyewe, na pengine huenda kama mambo yakawa hivyo kama ilivyosemwa, basi sio dhambi kusema uchaguzi huu utakuwa umegubikwa na dosari kubwa. Hivi karibuni nimefuatilia kwa karibu mkutano wa wanahabari uliokuwa umeitishwa na naibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania Bara Benson Kigaila na mwenyekiti wa Chadema Kanda Kaskazini Godbless Lema, mkutano uliofanyika jijini Arusha, ambapo msingi wa mkutano ule ulikuwa ni kueleza umma kupitia wanahabari mwenendo wa uchaguzi huu. Katika makala hii nitajikita kugusia angalau kwa uchache yale yaliyozungumzwa na mwenyekiti wa Chadema Kanda Kaskazini Godbless Lema katika mkutano huo. Lema alijikita kueleza kasoro na dosari kadhaa wa kadha zilizojitokeza kwenye kanda ya kaskazini inayojumuisha mikoa ya Arusha, Tanga, Kilimanjaro na Manyara. Katika maelezo yake amedai kuwa wasimamizi wasaidizi wa chaguzi ngazi mbalimbali wakiongozwa na mkurugenzi wa halmashauri wamekuwa wakiwaingua wagombea wa vyama vya upinzani kinyume na taratibu, na kwamba hali hiyo kwa kiasi kikubwa inatishia ustawi wa uchaguzi wenyewe. Amesema hadi kufikia sasa zaidi ya 70% ya wagombea wao wameingia kwenye kadhia hiyo, iwe kwa kuwekewa mpingamizi ya mchongo, kutishiwa au kuenguliwa kabisa. Akitolea mfano wa jambo hilo, Lema ameitaja wilaya ya Same kuwa ni miongoni mwa maeneo ambayo wagombea wa Chadema karibu wote walienguliwa, huku wengi wao wakienguliwa kwa madai ya kwamba jina la chama chao wameandika Chadema badala ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hatua iliyopelekea yeye binafsi baada ya kupata taarifa hiyo kuchukua hatua za ziada za kuwasiliana na mkurugenzi wa Same, mkuu wa wilaya ya Same na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, ambapo aliwatahadharisha kuwa katu hawatakubali uonevu huo. Amesema kanuni za uchaguzi huo zimeeleza wazi kuwa mgombea anaweza kuandika jina la chama chake kwa kifupi au kirefu, na hivyo vyote inakubalika. Ndio maana yeye binafsi amedai kuwa amezishuhudia fomu nyingi za wagombea wa tawala zikiwa zimeandikwa CCM badala ya Chama cha Mapinduzi, lakini hazijawekewa pingamizi lolote kwa kuwa wanaamini ziko sawa. Imeelezwa baada ya Lema kuwasiliana na viongozi hao wa wilaya ya Same na mkoa wa Kilimanjaro kwa ujumla wake. Baadaye ikashuhudiwa mkurugenzi mtendaji wa Same akitoa tangazo la kueleza kuwa wagombea wote walioanguliwa ndani ya halmashauri hiyo wamerejeshwa kugombea na kwamba hakuna pingamizi lolote kwa mgombea yote. Hata hivyo, kadhia kama hiyo, kwa mujibu wa Lema, amedai kuwa imetokea kwenye maeneo mengi ya kanda hiyo na kwenye maeneo mbalimbali ya nchi. Ametoa mfano mwingine kuwa ni ule uliotokea kwenye kata moja wilayani Handeni mkoani Tanga, ambapo mkurugenzi mtendaji aliwakabidhi karatasi wagombea na kuwaeleza kuwa wanapaswa kuandika kile anachokiongea yeye, akidai kuwa lengo la kufanya hivyo ni kupima uwezo wa kujua kusoma na kuandika kwa wagombea, jambo ambalo halikubaliki na ni kinyume cha kanuni za uchaguzi huo. Sambamba na hilo, Lema amedai kuwa mkurugenzi kwa nafasi yake hahusiki kwenye uwekaji wa mapingamizi kwa kuwa yeye ni mamlaka ya rufaa katika uchaguzi huo. Hata hivyo, Godbless Lema ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ameenda mbali zaidi na kueleza kuwa madudu yanayotokea katika mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 kwa kiasi kikubwa yanazidi madudu yaliyoshuhudiwa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2019, ambapo vyama kadhaa vya upinzani ikiwemo Chadema pamoja na ACT Wazalendo vilisusia uchaguzi huo kutokana na idadi kubwa ya wanachama wake kuenguliwa. Kauli hiyo ya Lema inasindikizwa kwa kiasi kikubwa na chapisho lililowekwa na kiongozi wa zamani wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe kwenye kurasa zake binafsi za mitandao ya kijamii, ambaye kwa kiasi kikubwa naye amegusia jambo hilo kwa kuwa mlolongo wa wagombea wa upinzani kuenguliwa unatishia ustawi wa uchaguzi huu. Zitto amesema kwa takriban siku tatu sasa amekuwa akipokea taarifa lukuki na takwimu kuhusu kuongezeka kwa namba za wagombea wa vyama vya upinzani wanaoenguliwa kutoka kwenye vitongoji, vijiji na mitaa kwenye kona za nchi. Zitto ameenda mbali zaidi kwa kusema kuwa awali aliamini kuwa uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka huu 2024 utakuwa na mazingira rafiki na kwamba kwa kiasi kikubwa utafukia mashimo yote yaliyojitokeza kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019, jambo ambalo limekuwa ni tofauti. Katika kuchochea ajenda ya mageuzi na kile kinachoonekana kama kutoa tahadhari kwa viongozi na wafuasi wa vyama vya upinzani nchini, Zitto ametaka kwa umoja wao kuamka na kuchukua hatua kwa kuwa katu wasitarajie kuwa mazingira ya uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 yatakuwa kama yale ya mwaka 2014 ambapo inatajwa kuwa vyama vya upinzani vilifanya vizuri kwa kuwa angalau kwa kiasi fulani viliwekewa mazingira rafiki. Huu ni mfululizo wa malalamiko kutoka kwenye vyama vya upinzani, hususan vyama vikuu vya upinzani katika nchi yetu ambavyo ni Chadema, ACT Wazalendo na CUF, ambavyo kwa nyakati tofauti vimejitokeza kueleza madudu yaliyoko kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2024. Malalamiko ya uchaguzi huo yameanza kujitokeza tangu awali pale inapobainika kuwa TAMISEMI ndiyo inayoratibu na kusimamia uchaguzi huo, na heshima maamuzi ya kisheria yanayoamuliwa mahakamani hivi karibuni kuhusu suala hilo, lakini wasiwasi uliokuwa unalalamikiwa unaweza kupigiwa tiki na wadau pindi wanapoona mambo hayaendi sawa, huku ikifahamika kuwa miongoni mwa malalamiko hayo ni pamoja na kwamba waziri wa ofisi hiyo ambaye pia ni msimamizi mkuu wa uchaguzi huo ni mwanasiasa wa chama tawala cha CCM. Waziri ambaye ni mteule wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kama hivyo haitoshi, rais aliyemteua waziri na kumwapisha ni mwenyekiti wa chama tawala taifa. Hivyo mashaka ya wengi yalikuwa ni uwepo wa mgongano wa maslahi. Wakati wa zoezi la kuandikisha daftari la mkazi, malalamiko yaliongezeka zaidi hapa kwa kiasi kikubwa, wengi wakilalamika madudu lukuki, ikiwemo kuandikishwa kwa wanafunzi na watoto ambao hawajakidhi umri wa kuandikishwa kwenye daftari hilo, madai ya kuandikishwa kwa watu waliokufa au kupotea, uwepo wa idadi kubwa ya takwimu ya watu walioandikishwa kuliko uhalisia wa hapa, ikidaiwa kuwa huenda takwimu husika imepikwa na kadhalika. Na sasa malalamiko hayo yamefikiwa hatua ya pingamizi. Lakini kama hiyo haitoshi, katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika kupitia ukurasa wake binafsi wa mtandao wa kijamii wa X amechapisha ujumbe unaosomeka hivi: Rais Samia Suluhu Hassan na Waziri Mchengerwa, naamini mna taarifa juu ya hujuma zinazoendelea katika halmashauri nyingi baada ya zoezi la kurudisha fomu kukamilika tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2024. Wakurugenzi ambao ni wasimamizi wa uchaguzi wako mstari wa mbele kwa kushirikiana na wakuu wa wilaya na maofisa usalama wa wilaya kutoa maelekezo kwa watendaji wa kata, mitaa na vijiji ambao ndio wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi juu ya namna ya kuengua kwa wingi wagombea wa Chadema tarehe 8 Novemba wakati wa uteuzi kwa sababu za uongo na kuanzia tarehe 9 Novemba 2024 kupitia mapingamizi haramu. Uchakachuaji ulioufanya kwenye uandikishaji wa wapiga kura na ukwamishaji wa baadhi ya wagombea mmeona bado hautoshi mpaka mmeamua kurudia kwa ukamilifu wake udhalimu kama ule wa mwaka 2019. Msitulaumu kwa takayotokea. Hata hivyo, taarifa fiche za kuaminika kutokea kwenye vyanzo vya ndani vya baadhi ya vyama vya siasa vya upinzani kuwa kwa sasa vikao vya majadiliano vinaendelea ili waweze kuona namna atakavyokabili uchaguzi huo katika mazingira ambayo wanadai kuwa si rafiki kwao, huku ikidaiwa kuwa baadhi ya viongozi wa vyama hivyo wapo kwenye mjadala wa kushawishi wenzao kujiondoa kushiriki uchaguzi huo kama mambo hayatabadilika. Najua kuwa mamlaka zinasimamia uchaguzi huu chini ya ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, Zimejitokeza mara kadhaa kukanusha baadhi ya madai, lakini nadhani kelele zitakapokuwa nyingi kila wakati ni wakati mwafaka wa kuchukua hatua stahiki badala ya kudharau kabisa, ili kulinda ustawi wa uchaguzi wenyewe wa taifa kwa ujumla wake. Hivi karibuni kupitia Jambo TV imefanya mahojiano na mwanaharakati Godlisten Malisa ambaye katika kuzungumzia sintofahamu hiyo alidai kuwa licha ya kwamba mambo yameharibika, lakini hapa tulipofika na kwa siku zilizosalia kuelekea Novemba 27 ambayo ni siku rasmi ya upigaji kura, wahusika kwa maana ya serikali iliyoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan, Chama cha Mapinduzi kama chama dola nchini na ofisi ya Rais TAMISEMI ina nafasi ya kufanya mabadiliko na mageuzi ili mambo yaende sawa na kuondoa malalamiko yanayojitokeza kwa kuwa hayana afya kwa mustakabali wa demokrasia na taifa kwa ujumla wake. Mimi ni Ezekiel Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.